Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, maana yake kwamba mipango ya Simba, target ya Simba imekamilika. Dhamira yetu ni yetu, tuliwahi kusema mapema mwaka huu kuhakikisha kwamba kila tournament iliyokuwa mbele yetu tunairudisha. Hesabu ya kwanza imekamilika, tumekwenda zetu Tanga kuhakikisha tunapata tournament na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunawapongeza wachezaji wetu, haswa hata mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo walivyotoa support katika timu na kuona kana kwamba malengo yanakwenda kutimia.
Mchezo ulivyoutazama umeonekana mtani wako alimiliki takriban dakika zote 90, zilikuwa ngumu sana kwako. Unadhani Simba hii ya fainali pale Tanga, unadhani kitu gani ambacho unakiona kimesababisha Simba hii kucheza vile katika uwanja wa Mkwakwani? Sio Simba ile ambayo watu wengi wamezoea kwenye michezo yake wakiwa kwa Mkapa wakikutana na Yanga, lakini pale ya Mkwakwani ilikuwa tofauti na Simba ile ambayo wengi wamezoea.
Huwa siku zote naamini mpira science, na siku zote naamini mpira Tanzania umeingiliwa na watu ambao si watu wa mpira. Nenda karudie tena game, njoo na tathmini sahihi ambayo unaambia Yanga li dominate sana game kuliko mtu mwingine yoyote, jambo ambalo mimi silikubali na nitaendelea kulipinga kwa sababu dakika 90 Yanga ambaye anaonekana amecheza vizuri amepiga shoot on target ni moja. Dakika 90 ambayo Simba anaonekana kucheza vizuri amepiga shoot on target moja. Dakika za 90 ambazo anaonekana Simba kucheza vizuri, ndugu yangu Dosa hapa anakiri kwamba mpira ulifuata mkono mwa Mnyeto, isipokuwa referee kwa sababu ndio mwamuzi akukubali. Kwa hiyo niwaambie tu mpira ni science sana. Isitengenezwe propaganda kuonekana kwamba Yanga alicheza vizuri zaidi kuliko nani? Simba. Alafu siku zote tunachoamini uzuri wa mchezo ni yule ambaye anapata mafanikio kwenye mchezo. Maana yake Simba amepata mafanikio na amechukua tournament, maana yake alikuwa vizuri zaidi kuliko mtu mwingine, si ndio? Watu wanasema dakika 90 amecheza vizuri, alipata goli. Kama alikuwa amecheza vizuri kuliko mwenzake, kwa nini asipate goli dakika 90? Haya ni maneno ambayo propaganda yanatengenezwa. Mimi naamini kwamba Simba tulicheza vizuri na ndio maana tulitoka washindi juu ya ile mechi.
Maneno yanazungumzwa kama refari hivi alikuwa upande wa wekundu wa Msimbazi, magoli mawili ambayo moja la Clement Mzize, lakini pia Morocco alitia kambani offside. Anakuambia lile la Mzize ilikuwa ni goli kabisa la wazi, kama refa akapeta hivi.
Kwanza aliyesema goli la Mzize lilikuwa goli, arudi akasome sheria ya FIFA. Katika sheria ya FIFA nambari 11 ndio inazungumzia, ndio imetoa ufafanuzi wa offside tick inatakiwa iweje. Na niwaambie tu, hakuna sheria ambayo inawasumbua shirikisho la mpira duniani FIFA kama sheria namba 11 ya sheria ya offside. Na naamini baada, kwa sababu nimefanya research, ndio sheria ambayo imefanywa amendment mara nyingi kuliko sheria nyingine yoyote ndani ya sheria 17 wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumzia offside, kwanza lazima turudi sheria namba 11. Maana yake katika sheria 17, sheria 11 ndio inazungumzia swala la nini? La offside. Kwa hiyo turudi tukazungumzia ile sheria, tusome, tuangalie na kanuni zake. Ukishasoma zile alafu turudi kwenye mada tuseme, je, kweli Mzize hakuwa kwenye offside position? Miezi miwili iliyopita FIFA wameendelea kuifanyia tena amendment sheria namba 11 kwenye kanuni zake swala la offside. Na ndio maana waamuzi walikuwa sahihi kumhukumu kwamba Clement Mzize alikuwa katika offside position. Haya yalobakia mengine kujionea Waislamu inakuwa mate hasara tu mazungumzo na watu. Lakini siku zote tournament watu wanahitaji. Simba tumepata tournament, tunashukuru Mungu.
Simba amepata, mnashukuru Mungu. Shujaa wa mchezo wengi wanamzungumzia Ali Salim, golikipa ambaye alifanikiwa kuokoa mikwaju mitatu ya penati pale Mkwakwani. Ali Salum anaibuka shujaa pale Mkwakwani. Kipi unataka kuzungumzia kwa golikipa huyu?
Kwanza tunampongeza Ali Salim. Kwa nini tunampongeza Ali Salim? Kwa kile ambacho alichokionyesha. Historia toka 65 mpaka leo nazungumza na wewe mwandishi, mwaka 2023 hakuna goalkeeper yote katika mechi ya dabi aliyewahi kudaka penalty tatu mfululizo. Rekodi ya kwanza inawekwa na Ali Salim kwenye nchi kwa kufanikiwa kudaka penalty tatu hususan katika mechi ya watani wa jadi. Ukiachia kumbukumbu nzuri au rekodi nzuri iliyowekwa na Abdalla King Kibadeni Mputa miaka 70 alipokwenda kufunga goli tatu, historia inakwenda tena kuwekwa tena na Ali Salim. Kwa nini nichukue nafasi hii nimpongeze Ali Salim, nimpongeze na technical bench. Dhahiri shairi inaonekana kwamba Ali Salim walimuandaa na ndio maana amekwenda kufanikiwa kudaka hizo penalty tatu.
Daka hizo penalti tatu. Narudi tena. Bwana mwananchi Kisugu umemsikia amesema kwamba dakika 90 walibalance bwana, hamku sio kama vile ambavyo inazungumzwa kwamba mlitawala mchezo dakika zote 90. Umemsikia mtani wako.
Mpira ni mchezo wa maoni, kila mtu ana maoni yake, lakini kupitia vyombo mbalimbali vya habari wapo viongozi wakubwa wa mpira ambao wamewahi kuhudumu katika klabu ya Simba, wapo makocha, wapo wachambuzi na hata baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Afisa habari wa klabu ya Simba ameprove kwamba Yanga wamecheza mpira mkubwa ndani ya dakika 90. Kosa ni kutokupata bao. Kutokupata bao, timu yoyote inaweza ikafanya hivyo hata kama imecheza mpira mkubwa namna gani. Lakini mchezo ule ulikuwa ni wa kuhitaji kitu, kwa hiyo ili upate kitu lazima ufunge bao. Hatujafunga bao, haya ni makosa ya kiufundi katika safu yetu ya ushambuliaji. Kupitia benchi la ufundi la Yanga, nafikiri watakwenda kukaa kambini ili kuwatengeneza washambuliaji wao katika kutatua changamoto hii inayowakabili. Lakini nimwambie ndugu yangu Kisugu,
Kakako.
nimwambie kakaangu Kisugu hapa kwamba Yanga imepoteza ngao, imepoteza ngao kupitia kwa Simba. Hii imeshapita. Tuliwaambia Simba kuanzia wiki iliyoanza tarehe 9 watakuwa katika wiki ya simanzi na wiki ya huzuni sana. Lakini ile ya Simba kupata ngao ya jamii ni sawasawa na maiti kupiga chafya katika mochwari. Hilo tunawapongeza sana na hatuwezi kuacha kuwapongeza, na pia tutampelekea pongezi zaidi huyu goalkeeper, simjui ni wa nchi gani, ambaye amefanikiwa kudaka hizi penalti tatu katika mechi kubwa, katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Naam.
Ndugu yangu umepiga bomu mochwari. Alafu golikipa hajulikani wa nchi gani.
Waswahili wanasema siku zote mdomo utabaki kuwa nyumba nini ya maneno. Alafu ile goalkeeper alodaka penalty anasema wa nchi gani? Nimwambie tu kijana alozaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezaliwa maeneo ya Zanzibar, ni Mtanzania asili. Lakini Mtanzania huyo asili alikuwa na uwezo mkubwa wa kudaka penalty kwa maana ya mzawa kuliko mchezaji aliyelipwa hela nyingi aliyetoka Mali, wakasema anadaka mishale, akapopolewa goli ngapi? Goli tatu na Simba kuhusu penalty. Na hata siku zote haijatokea mtu aliyokaa kempu sehemu ya shilingi 700 nauli akapata akili ya kumzidi mtu ambaye aliyekaa na Uturuki aliyepanda ndege. Wameona magolikipa tofauti. Wameona goalkeeper aliyekuwa anaishi Victown wa Tanzania wamemuona, na wamemuona goalkeeper ambaye aliyekuwa anaishi Uturuki.
Leo Kisugu unataka useme kwamba Ali Salim ni bora zaidi ya Diarra?
Sawa? Ni goalkeeping mzuri, ana uwezo mkubwa. Kama goalkeeper amefanikiwa kukaa golini dakika 90 hajaruhusu, zikaenda kwenye mikwaju ya penalty, timu yake imekwenda kuchukua tournament, ni goalkeeper mzuri. Leo hata ukimuuliza Diarra, sio huyu ndugu yangu, Diarra muulize katika ile mechi man of the match nani, atakwambia Ali Salim. Kamuulize Diarra. Diarra atakwambia Ali Salim. Kwa hiyo haya maneno ya Dosa ya kusema maiti imepiga chafya ni maneno tu ya munchwari, ni maneno tu ya kawaida. Lakini nataka nimwambie Dosa, nchi iko mikono salama katika swala la football. Leo Dosa amezungumza tu mwenyewe kwamba wao wanacheza klabu bingwa, lakini akagusia watacheza katika uwanja wa Chamazi. Muulize Dosa kwa nini wasicheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Kwa sababu gani umefungiwa? Kwa sababu umefungiwa na utakuja kufunguliwa na wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya Super League. Kwa hiyo Dosa, hao waliopiga chafya ni wakubwa wake ambao waliosababisha katika uwanja wake Benjamin Mkapa uende kufanyiwa marekebisho.
Mwananchi. Mwananchi unasikia maneno haya?
Nimemsikia, ndio mambo ya utani wa jadi. Lakini nimwambie tu klabu ya Yanga na klabu ya Simba hazina mamlaka ya aina yoyote juu ya kumiliki uwanja Benjamin Mkapa. Iwe ni katika mashindano ya NBC, mashindano yote ya ndani, iwe ni katika mashindano ya ngazi ya kimataifa. Wakiamua kusema haya mashindano hatutakiwi acheze uwanja huu, hakuna atakayecheza. Kwa hiyo Simba kupata nafasi ya kuja kufungua ligi ya Super League katika nchi yetu na jambo la heshima hilo, pia tunaendelea.
Inatufundisha ni mwalimu ambaye mwenye uwezo mkubwa, mwalimu ambaye mwenye weledi kubwa. Kwa hiyo anasema kwamba mwalimu alikosea sijui labda kikosi. Haya ni maelezo yao. Leo nchi ya ajabu sana.
Fundi Mwashi naye amekuwa mtaalamu wa kutafsiri mpira kwenye nchi. Ukitaka kujua, Konda wa daladala naye amekuwa mtaalamu wa kutafsiri mpira kwenye nchi. Na ukitaka kucheka, ndugu yangu pale Mikojo, mtaalamu wa mambo yetu ya tiba ya asili, naye amekuwa mtaalamu wa kutafsiri mpira na kwenda kumkosoa mwalimu Robertinho. Hawa ndio Watanzania walivyo. Hawa ndio Watanzania ambao nini tulivyo. Kwangu binafsi naendelea kumwamini mwalimu Robertinho, nampa good hope sana ndani ya muda wake, utawala wake, mwaka wa pili unaofuata anatupa tournament kikubwa, ninampongeza.
Safari mechi ya kwanza ya ligi pale Manungu.
Njoo naongea ngoa huko, njoo tuwe na maiki. Naongea ongea kama mwanamke, njoo huko. Njoo hapo wenyewe ongee.
Naamini siku zote katika maisha yangu hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi.
Njoo ongee hapa, unaongea ongea nini?
Najua mechi itakuwa ngumu kwa sababu Mtibwa nao ni timu na imefanya usajili, lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona kwamba mwaka huu tunafanya vizuri zaidi tofauti na mwaka jana jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Njoo ongee hapa. Wewe unaongea ongea nini huko? Maiki hapa unaongea ongea nini? Maiki hapa, njoo ongea na maiki. Watu wanga wanaongea. Maiki hajaongea na maiki. Sasa aje ongea na maiki hapa.
Tunakwenda zetu Manungu, kikubwa tunafuata Manungu ni pointi 3.
Maiki hapa. Ama swali. Uje kuongea na maiki kazi. Anaongea kule.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutaanza ligi vizuri na kuweza kuchukua pointi 3.
Njoo ongea na maiki hapa.